Hello, karibu endelee kujifunza, na hapa tutaona msemo ambao ni make a long story short. Na huu msemo moja kwa moja kwa tafsiri ya maneno yaliyoko katika msemo huu inamaanisha fanya hadithi ndefu fupi, fanya hadithi ndefu fupi, au kwa maneno mengine fupisha hadithi ndefu. Lakini tuangalie sasa maelezo ya Kiingereza kuhusiana na make a long story short yakoje. Make a long story short, ufafanuzi wa Kiingereza ni huu hapa: explain something briefly rather than giving all the details about it. Explain something briefly rather than giving all the details about it. Explain something briefly inamaanisha elezea kitu fulani kwa ufupi, elezea kitu fulani kwa ufupi. Rather than inamaanisha badala ya, rather than giving all the details about it inamaanisha kutoa maelezo yote ya kina kukihusu. Kwa hiyo tukianzia mwanzo mpaka mwisho tunapata explain something briefly rather than giving all the details about it. Elezea kitu fulani kwa ufupi badala ya kutoa maelezo yote ya kina kukihusu, au badala ya kutoa maelezo yote ya ndani kukihusu. Kwa hiyo to make a long story short inamaanisha kuelezea kitu fulani kwa ufupi badala ya kutoa maelezo yote ya kina yanayokihusu au badala ya kutoa maelezo yote ya ndani yanayokihusu. Twende katika mifano, tutaona vile ambavyo unaweza ukaitumia make a long story short katika sentensi na ile maana utakayoipata baada ya kuitumia katika sentensi. Moja kwa moja katika mifano tulionayo, tunayo mifano miwili tu ambayo ukifuatilia kwa makini ukachukua pia na ile maana ya make a long story short, ukiunganisha utapata kitu cha kukusaidia kuelewa itakapotumika katika sentensi au wewe pia kuitumia kwa usahihi utakapohitaji kuitumia katika sentensi. Examples, mifano. Example 1, mfano wa kwanza kuna maneno haya: I went to the bank yesterday to make a long story short, I successfully opened an account. I went to the bank yesterday to make a long story short, I successfully opened an account. Tukienda hatua kwa hatua, I went to the bank yesterday inamaanisha jana nilikwenda benki au nilikwenda benki jana. To make a long story short, kufupisha hadithi ndefu au kufanya hadithi ndefu kuwa fupi. Lakini pia wengine kwa Kiswahili hawana haja ya kusema maneno hayo yote, wanasema tu kwa ufupi au kifupi. I successfully opened an account, nilifanikiwa kufungua account. Kwa hiyo tukianza mwanzo mpaka mwisho tunapata I went to the bank yesterday to make a long story short, I successfully opened an account. Nilikwenda benki jana, kifupi nilifanikiwa kufungua account. Kwa hiyo mwingine anaweza katafsiri hivyo, au nilikwenda benki jana, kwa ufupi nilifanikiwa kufungua account. Au mtu akasema nilikwenda benki jana, kufanya hadithi ndefu kuwa fupi, au kufupisha hadithi ndefu, au kufupisha story, nilifanikiwa kufungua account. Kwa hiyo itategemea na ile tafsiri ambayo mtu anaweza kaitoa kwa Kiswahili, lakini utakapotaka kusema chochote kile ambacho wewe unakichukua kutoka kwenye Kiswahili kwenda kwenye Kiingereza, basi utajua ni wapi sahihi pa kutumia to make a long story short kulingana na ile tafsiri ya Kiswahili uliyoipata kati ya hizi nilizotoa hapa. Yumkini unayo nyingine tofauti na hizi nilizotoa, lakini kama inaelekeana na hii, basi utaitumia hiyo kukumbuka namna ya kuweza kutumia to make a long story short katika sentence ya Kiingereza. Twende katika mfano wetu wa pili. Example 2, long story short. Kwa kuna mwingine hasemi to make a long story short, bali anasema tu long story short, long story short. Maana itakuwa ni ile ile, kufupisha hadithi ndefu, kufanya hadithi ndefu kuwa fupi, kwa ufupi, kifupi. They broke up. They broke up inamaanisha waliachana. Kama ni watu walikuwa kwenye mahusiano, inamaanisha uhusiano wao ulivunjika. Kwa hiyo kwa Kiswahili rahisi tu ni kusema waliachana. Long story short, they broke up. Kifupi, waliachana. Kwa ufupi, waliachana. Kufupisha story, waliachana. Kufanya hadithi ndefu kuwa fupi, waliachana. Kufupisha hadithi ndefu, waliachana. Kwa hizo zote ni tafsiri za Kiswahili unazoweza kuzitumia. Nadhani kupitia mifano miwili umepata kitu ambacho kinaweza kikakusaidia kutumia to make a long story short, au pia ukiamua kutumia long story short katika sentensi ya Kiingereza, basi tayari unao mwanga wa kuweza kufanya hivyo. Nizisome tena hizi sentensi kwa Kiingereza tu ili kukupa fursa nyingine ya kuzisikia kwa Kiingereza tu, na Kujipima kama unaweza kukumbuka vema kila nilichokifafanua kwa Kiswahili kutokana na sentensi hizi. Tuanzie kwenye definition. Definition: make a long story short. Explain something briefly rather than giving all the details about it. Examples. Example 1. I went to the bank yesterday. To make a long story short, I successfully opened an account. Number 2, long story short, they broke up.